Karibuni katika J&R Chats. Leo tena Mungu ametupa kibali kuja mbele zenu, kuja tena kuchat na kuongea na kujifunza zaidi, kuongelea kitu kinaitwa fear au uoga, pale ambapo kitu kinatokea au mtu unaanza kuwa na wasiwasi wa kitu fulani.
Mm. Hofu. Mm.
Na mara nyingine Rebecca, mimi nafikiri fear inatokea mara nyingi kwa kila mmoja, lakini ni kwa sababu nyingi nyingi sana.
Mm. Mm.
Sasa pale tatizo linakuja ni pale ambapo unaiweka fear na kusimama kwenye fear na kuikumbatia, unakuwa unaogopa kila saa, uoga ndio unakuja, unakuja.
Mm. Mm. Kuikumbatia. Mm. Mm.
Yaani kabla hujataka kwenda kuomba kazi unaogopa, kabla hujataka kwenda shule unaogopa, kabla hujataka kuoa unaogopa, sijui unataka kusafiri unaogopa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani uoga unakuja kwenye sehemu nyingi nyingi, lakini uoga tunaotaka kuongelea leo ni uoga ambao unaweza ukakuta unakufanya ukapata matatizo, ukashindwa kukabiliana na huo uoga ambao ukamshinda shetani, ukapata unachotakiwa kukipata, kwa sababu kuna mambo mengi naamini Mungu ametuandalia, ikiwemo ni pamoja na uzima na vitu kama hivyo, lakini unakuta mara nyingine uoga unasababisha mtu avikose vyote.
Mm.
Sasa Rebecca, labda unaweza ukatuambia vizuri zaidi, especially kiimani, kwamba uoga unaweza ukafanyaje mtu au ukamsababishia mtu kukosa vitu vyake kivipi?
Mm. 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 Okay. Kwa hiyo kwanza neno zuri Joy tulitumie ni hofu, eh? Neno la Mungu linatuambia katika Second Timothy, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Mm. Mm.
Kwa kuna vitu vitatu ambavyo Mungu amempa kila mwanadamu. Kiingereza wanasema boldness, love and sound mind. Kwa hiyo ni ehe, kwa hiyo yani ile uwezo wa kukabiliana ndio tunazungumzia, ndio hiyo uliosema.
Mm.
Sasa hofu kwanza ni kinyume cha imani, na tunajua Mungu wetu anasema hivi kwamba huwezi ukampendeza yeye bila kuwa na imani.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kama Joy alivyosema, ni kweli huwezi ukasema mimi siogopi, mimi sina hofu, si mimi ni na boldness. Hapana, huwezi kuwa nayo kila siku, kwa sababu maisha tunayoishi sisi ni wanadamu. Na hofu chanzo chake kwanza tuweze kujua chanzo cha hofu ni dhambi. Adamu alivyoumbwa, kabla wakati ameumbwa yuko duniani, kabla dhambi haijaingia, alikuwa na hofu. Wanyama walikuwa wanaishi na simba wako kwenye ndani yake, kama sisi sasa hivi tunavyoweza kuchunga mbuzi.
Mm.
Umeona? Yaani hata hawa mbwa, maana siku hizi hata stori za mbwa, unaweza umeona mbwa yule alivyomwataki yule baba.
Mbwa sasa hivi hata mbwa ambaye ni wa kwako anakugeuka. Wewe ushasikia wapi?
Anakugeuka. Hiyo dhambi, kwa sababu mbwa aliumbwa ni pets, hawa wote hata simba alikuwa ni pet kabisa.
Mm.
Lakini dhambi ilipoingia, kitu cha kwanza Adamu alichokiona, akaenda akajificha.
Mm.
Mungu akamwambia Adamu, Adamu uko wapi? Unafanya nini huko? Akasema nilikuwa naogopa. Ndio Mungu kusema, sasa unaogopa nini? Wewe nani kakufundisha hofu?
Unaogopa nini? Nani amekufundisha neno uoga kwanza, hofu imetoka wapi?
Exactly. Na hiyo feeling ulionayo umeipata wapi? Ndio Adamu sasa ndio kusema, kukiri.
Exactly.
Na sasa mimi unajua nikifikiria sana, unaona kwamba ile hofu ndio ilimfanya Adamu hata asiombe msamaha, unajua. Labda isingekuwa hofu angesema Baba, naomba unisamehe, mimi na mke wangu tumekosea.
Inawezekana.
Umeona?
Inawezekana. Pia umesema hivyo Rebecca, umenikumbusha, unajua hata hofu unakutaga mtu akishakosea kitu, badala ya ile hofu inamfanya badala ya kutubu haraka, anataka afanye kitu kingine kibaya, au unataka udanganye kama umeharibu kazini, unataka ucover up na kitu, kwa hiyo unajikuta unaharibu zaidi na zaidi.
Mm. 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 Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Yaani unazidi kuendelea.
Yeah. Ni hofu.
Alafu hata wazungu huwa wanasemaga lies, lie inazaa lie nyingine. Kwa hiyo unaweza kuanza kitu kidogo tu, ikabidi sasa ucover up, ucover up. Yaani unazidi mpaka unafika sehemu ambayo the only thing ni kuconfront ukweli au kuendelea kudanganya forever and ever.
Mm. Yeah. Exactly.
Yeah, lakini kwa hiyo sasa unakuta vitu vingi tunavifanya katika maisha.
Yeah.
Mungu anatupa ahadi nyingi sana. Unajua kwenye Biblia kuna ahadi nyingi, lakini kwa sababu ya hofu unakuta tunashindwa kuzipokea ahadi zetu. Kwa mfano hofu, unajua mtu saa ingine unaweza ukajua hata unaweza unajua kama hujakaa uka analyze utakuta hata maamuzi mengine ambayo mimi binafsi nikiangalia nikirudi nyuma naangalia kuna maamuzi ambayo niliyafanya kwa sababu ya hofu.
Mm.
Kwa mfano unaweza ukaona hiki kitu ni kibaya, lakini unasema nikichukua hili maamuzi haya watu watanionaje?
Mm.
Watu watasemaje?
Mm.
Badala ya kufikiria kwamba hiki kitu ni kizuri kwangu au Mungu anapendezwa na hiki, naogopa watu watasemaje.
Yaani Rebeka, mimi unanikumbusha sasa hapo tena, bado narudi. Unajua Biblia ndio msingi wetu, eh?
Mm, mm.
Unanirudisha kwa Ibrahimu. Ibrahim pia itakuwa aliogopa, yaani ile hofu ndio ilimfanya aende azae kabla.
Aliogopa.
Na ni kweli ni maisha ambayo maisha ya zamani ya kina Ibrahim ndio maisha yetu, kiasi kwamba na maisha ya hofu hayachagui mtu mzima, mtoto, mzee.
Mm. Yetu. Mm.
Kuna mzee anaogopa hofu, anakuwa na hofu kwa sababu oh, sasa sikuwa na kazi nzuri, ninapoenda kuzeeka nitazeekaje?
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo shetani anamwambia iba,
Nikistaafu itakuwaje? Ehe, nikistaafu itakuwaje?
shetani anamwambia iba. Kwa mtoto ataona okay, labda mimi siwezi shule au sifanyi hivi,
Mm. Siwezi kufaulu, ngoja nitafute njia ya kuiba mitihani.
nitafute njia nyepesi.
Mm.
Mbinti, jamani, muda nao unakwenda, naona vijana nao hawatokei.
Mm.
Ukiangalia dunia yenyewe imechanganyikiwa sasa hivi, wanaume wanakuwa wanawake, wanawake wanakuwa wanaume, wanaume wamezidi kupungua.
Mhm.
Kwa hiyo anayetokea yeyote, hofu, vyote hivyo ni hofu, unaona.
Mm. Mm. Na utakuta mi kuna kipindi kimoja niliwahi kukiangalia, palikuwa na mdada mmoja, ni celebrity, alikuwa hiyo ni live, ni cha ukweli, yani ya maisha ya huyo dada.
Kwa hiyo unakuta
Alikuwa ana mchumba, yani ile dakika ya mwisho kabisa, yani wameshatoa kadi kwa watu. Unajua wenzetu harusi wanapanga hata miaka 3, yani imeshafika harusi ndio huu mwezi huu, siri za mwanaume zikaanza kuja.
mm,
Mwanaume vile vitu alivyokuwa anavisema, yeye ni mfanyabiashara sijui nini nini, ni yuko bankrupt, na kwamba alikuwa tu kumbe anataka kumuoa huyu dada kwa sababu huyu dada ana hela.
mm,
Kwa hiyo hizo siri zikaja kugundulika. Sasa yule dada anaambiwa na ndugu zake na mama yake na dada zake, anasemaje? Ah, mimi kadi zimeshaenda, watu watanionaje? Yani itatangazwa dunia nzima, nitachekwa.
yeah.
Akaolewa, kwani ndoa ilikaa hii hata miaka 2, wakaachana.
Mara ingine ni kweli ni hofu ya wazazi, mara ingine ni hofu ya society.
Walivyoachana
Yaani unajua hofu shetani ameitanda, na ndio maana kwenye Biblia tumeambiwa usiogope mara 365, ikiwa na maana kila siku unapoamka sema hofu, kaa mbali na mimi.
Exactly. Mm-hmm. Sitaogopa mabaya. Mi mstari ambao huwa naupenda ni hii Zaburi, kila mtu anaijua Zaburi.
Mm,
Daudi anasema kwamba hata nikipita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya.
mm,
Yaani wewe hata ukiamka, alafu hamna kitu chenye nguvu kutaka kuishinda hofu. Kuna vitu vingi, sio vingi, yani niseme kikubwa ni kulijua neno la Mungu na kulikiri, kwa sababu ukiri una nguvu mtu, yani huwezi na ndio maana Joy, sasa hivi unavyoona hawa ma psychologists wakimuita mtu kama sasa hivi wanamcancel mtu, labda anavuta sigara, anataka kuacha sigara au dawa za kulevya, wanachofanya ni nini?
exactly.
Sikumwambia anajisemesha, anajisemesha, anasema mimi niko hivi, mimi niko hivi, lakini neno la Mungu linatuambia, kwa mfano, kuna huo mstari unaosema sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Mm, mm,
Sasa ukishasema hivyo, kama gongo la Mungu na maki gongo kazi yake na fimbo kazi yake ni kukuongoza.
yanifariji
Fimbo kazi yake saa nyingine ni kukudiscipline.
kama kukufanya uwe stable.
Sasa
Mm,
stable kama tulivyokuwa tunachapwa zamani.
mm, kukunyosha kwenye njia.
Kwa hiyo yes, kwa hiyo Mungu anatunyoosha, Mungu anatuongoza. Kwa ukishajua hiyo hofu inatoka. Mimi kuna wakati nilikuwa nimejawa sana na hofu sana, to the point nasikia moyo unakuwa unafanya hivi, yani moyo una skip, ambayo hapa ningekuwa nimeenda hospitali wangeniambia nina anxiety, ningepewa madawa.
Mm,
Maanake wazungu, unaona ndani za solution za mwanadamu, anakupa madawa ambayo tu yana suppress ile symptom, lakini ile sababu hawaiondoi.
mm.
Kwa hiyo neno la Mungu linaondoa ile sababu ya wewe kwa nini una hofu, kwa kumtegemea Mungu.
Kwa hiyo unachoniambia Rebeka, au tunachotaka watu wajifunze leo ni kwamba dawa ya hofu ni kulijua neno, na kulijua neno ni kusoma neno, ni kufuata neno, ni kwenda makanisani kujifunza. Kwa hiyo tunapojifunza, yani kama kuna mstari mmoja sijui uko hapo unaosema tena neno la Mungu likae kwa wingi mioyoni mwenu.
Moyoni mwako.
Kumbe maana yake ni kwamba hivyo unavyosema wewe, it's true kwamba ukishakuwa na neno, unajua uzuri wa neno ni kwamba mimi huwa nampenda Mungu sana. Mungu yeye anasema mimi sijipingi. Kwa hiyo unapokuwa na neno lake ukarudi ukamwambia lakini Mungu ulisema utaniponya, au Mungu ulisema mimi kwa kupigwa kwako wewe mimi nimepona. Hivi unafikiri utaendelea kuogopa? Huwezi kuogopa. Ni sawa na mimi nikikwambia
Ni kulikiri zaidi. Yaani kwa mfano kama mimi mstari mwingine naupenda ni ule, nakumbuka wakati na hofu, mstari ambao nilikuwa ninao sana ni ule unaosema kwamba ninayaweza mambo yote Kwake yeye anitiaye nguvu, kwa katika yeye anitiaye nguvu.
Katika yeye anitiaye nguvu. Mm.
Yaani nilikuwa narudia mpaka watoto wangu wadogo walikuwa wanajua wakati wako wadogo wadogo, yaani walikuwa wanajua mama akisema hivi ujue labda kuna kitu.
Mm.
Yaani nilikuwa kuna wakati hata nikisikia kuna sauti, nikisikia nasikia pa roho inapasuka hivi, lakini nikaweza kuishinda kwa nani ya neno.
Mm. Mm.
Ehe, na ulitaka kusema nini?
Unajua inanifurahisha hiyo kwa sababu wakati nimeanza kusali makanisa yetu haya ya wa Nigeria,
Mm, mm, mm,
nilikuwa nimeshashindwa kidogo ku understand.
mm,
Mnigeria huwa haconfess negative, nilichojifunza.
mhm, mm.
Hata akiwa anaumwa kichwa, unaweza ukamkuta ameshikilia kichwa hivi, unamuuliza vipi, anakwambia it is well. Sasa mimi huyu it is well. It is well.
Ndio nini?
Baadaye unakuja kusikia mtu alikuwa hospitali, hata akitoka ile unavyomuuliza, lakini hiyo sasa ni kuconfess kitu ambacho anataka yeye kiwe na kukataa kuconfess nini negativity.
Mm. Hivi umeshawahi kusikiaga Mnigeria akisema hali ya uchumi mbaya?
Never.
Hata mi sijawahi. Leo ndo umenikumbusha, nimekumbuka. Sijawahi kuwasikia wakiconfess, kwa sababu mstari wanaosimamiaga ule unasema where there is a casting down there is a lifting up, ndio wanaupenda.
Ndio maana yeah, mi nikwambie
Ya, huo mstari ngoja niutafute Kiswahili unasemaje? Mm, endelea.
mimi nikwambie, mchungaji wetu alitufundisha na akatumia mstari huo huo kipindi cha COVID, na akasema kipindi cha COVID ndio kipindi cha mteule kubarikiwa.
Mm, mm, yeah, mm, mm,
Yeye akasema mkisikia dunia inatangaza tu matatizo, kuna recession, kuna shida, kuna nini, nyie ni watoto wa Mungu, eh?
mhm,
Kwa hiyo nyie hamtakiwi kuogopa kama hawa wengine wanavyoogopa.
mhm, mm,
Kwa hiyo cha kufanya wewe ni kukiri neno la Mungu.
mm,
Na kweli mi naweza nikasema kwa kusema kweli, namshukuru Mungu, COVID imepita, namshukuru Mungu kwa kweli, yani kweli imani inafanya kazi.
mm, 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 mm,
Sikuwezi kucomplain kwamba oh, tulihangaika, tulifanyaje, imepita kama kitu kilichopita, zaidi ya kusema tu kwamba COVID ilitutesa kukaa ndani na labda kuwachukua walio, yani kuwaondoa,
mm. Lakini kule kukaa ndani umeona kwamba ambavyo ilituimarisha kiimani, kwa sababu wakati ule sisi hatukutumia, tulikuwa tunatumia muda mwingi, pakatokea magrupu mengi, magrupu mengi ya kuomba kwenye Zoom.
na ndio hicho kwa kusali. Lakini ngoja nikufurahishe, nikuchekeshe hapo mimi nilichokuwa nimeobserve Rebecca.
Eh,
Unajua COVID ilivyoingia, kwanza watu wengi hata Wakristo waliingiwa na hofu.
mm, mhm,
Lakini sasa ile hofu unaipeleka wapi? Sisi hofu tukamkimbilia Mungu.
mm, mm.
Tulipomkimbilia Mungu kuanza kujifunza, nakumbuka kweli kipindi hicho ilikuwa magrupu mpaka mtu nakimbia.
Eh, ukitoka hili huku lasa,
Ukikaa huko, oh, kuna grupu la saa 3, kuna grupu la kusali saa ngapi? Kuna Sharon usiku, sijui kuna nani, umeona?
mhm,
Lakini ilituimarisha, na ndio maana mimi nasema nashukuru sana kipindi cha COVID, ndio kipindi tulichojifunza maneno ya Mungu yani kwa ukaribu sana, kwa sababu
sana. Mm. Hata hizi teknolojia tunazozitumia sasa hivi, singekuwa COVID tusingezitumia, tusingezijua kwa sababu kabisa.
kweli
Kwa hiyo ndio maana unaona kwenye kila, mimi mstari ambao naupenda Bwana ni ule wa Yusufu anaposema the enemy alikusudia mabaya, lakini Mungu akageuza geuza.
mabaya hivyo, lakini Mungu akageuza.
Mm-hmm. Kwa hiyo nani huo mstari ambao nimeusema ambao wa Nigeria wanaupenda ni nani?
Ni kweli
Kumbe ni Ayubu 22 mstari wa 20. Sorry, nilisema wanasemaga where there is a casting down there is a lifting up. Kiswahili anasema hapo watakapoangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kwa hiyo yani huu mstari wanaukiri kweli. Kwa hiyo mahali popote ambapo anatakiwa sijui aseme sijui oh, hali mbaya, yeye ndo anakusemea hivi yani, alafu utamkuta mtu mwenyewe maisha anayoishi sasa, lakini neno la Mungu wanavyolikiri, mimi hapo ndipo wanapofurahisha kusema ukweli.
Kila mara yeah.
Mm-hmm.
Lakini pia nafikiri ni hilo unavyokiri, sio kukiri tu.
Mm-hmm.
Unajua mara nyingine Rebecca, tukijifunza kama hivi kusema sema hivi, kuna kukiri na kuamini, kwa sababu pia kinyume cha hofu ni nini?
Mm. Mm. Yes, ni kutokuwa na imani.
Imani, kutokuwa na imani.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na imani, kwa hata kama ni neno lolote ambalo tunalisema kama kwa kupigwa kwako Mungu mimi ni mzima au mimi nimepona, eh?
Mm. Mm.
Au Bwana ndiye mchungaji wangu sintapungukiwa. Huo mstari wa Melissa huo, mstari wa mtoto wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
Mm. Sitapungukiwa na kitu. Mm.
Na huwa habelieve kama kuna siku kunaweza kuwa kuna shida
Na ni kweli Joy, unajua mistari huu tunaona kama ni mstari mrahisi ni common, lakini hauna mstari wenye nguvu kama huo mstari wa kwanza wa Zaburi.
sana,
Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa sababu ukishasema mtu mchungaji wako, wewe unakuwa na hofu gani kama wewe ni kondoo? Kondoo umeshawahi kumwona kondoo ana hofu?
na ndio hicho.
Si anamtumaini mgani mchungaji wake.
Hapana.
Mhm.
Na Rebecca, kitu kikubwa ambacho mimi nataka kuambia anayenisikiliza leo ni kwamba Hivi unajua, nimegundua kwamba unapokuwa unaongea kitu kwa imani, yani kwa kuamini, ni sawa na hivi, ni sawa na hivi.
Mm. Kwa kuamini moyoni mwako.
Mimi niko London, wewe uko Manchester, alafu ukaniambia Joy, labda nitumie kitu fulani kiko London. Nikikwambia okay, nitakutumia kesho, utapata wasiwasi wa kwanza kuniuliza tena Joy, kila baada ya dakika 10 au kila baada ya 1 hour, Joy unanitumia?
Au afadhali hata kukuuliza, yaani niwe tu sijui atanitumia, sijui atanitumia, sijui anitumie, sijui atani, sijui,
Utakuwa na wasiwasi huo, sijui atatuma, sijui ametuma. Huwezi. Kwa nini utakuwa hauna wasiwasi?
Pakigongwa mlango nafungua, sijui katumia, sijui katuma. Natulia.
Sana sana uta expect, kwa sababu ukisikia mlango wako unagongwa utasema postman.
Exactly. Sijui ndio ile, ehe.
Kwa nini? Kwa sababu utakuwa unategemea. Kwa hiyo ukikuta kwamba sio hicho ulichotegemea, utasema ah, kumbe postman ameleta kitu kingine. Anyway, bado nategemea, najua Joy atatuma au ametuma jana, kesho nitapata. Kama sipati leo nitapata kesho. Umeona? Kwa hiyo na kwa maneno ya Mungu, ili kuiondoa hofu, tunatakiwa tuwe hivyo hivyo 100%.
Tunakuwa tumwamini. Yaani hapo Joy umeniambia kitu kimoja ambacho ndio nimejifunza ni kwamba watu wengi, hata mimi nilikuwa hivyo, namshukuru Mungu. Mungu ananiendelea kuniimarisha. Unakumbuka kuna wakati nililazwaga hospitali, ndio hapo nilipataga fundisho. Nililazwa hospitali, alafu wakawa wananizeveza tu, nimekaa hospitali, nilikuwa na maumivu sana. Lakini wakawa yani hamna, natakiwa nipelekwe kwenye procedure. Yani mara kaja dokta huyu anasema utakuja, wanakuja madaktari hata mara tatu kwa siku, lakini hamna kitu kinachofanyika. Nikasikia sauti inaniambia hivi kwamba trust me. Siku hiyo ndo nikaamka sasa, nikasema you know what God, I'm going to trust you na I don't care hao madaktari wanasema nini. Nikaanza sasa kumtrust Mungu kwamba Mungu, acha mapenzi yako yafanyike, whether they will do it, they don't do it, nitapona. Yaani nikawa sasa tumaini nimeliweka kwa Mungu, sijaliweka kwa madaktari, kwa sababu nilikuwa najua wale madaktari wakinifanyia hiyo procedure ndo nitapona. Yani that is the day madaktari wakaja, haya twende twende twende, nikapelekwa theater.
Umeona?
Umeona? Kwa hiyo toka siku hiyo nikajua, nikasema aha, kumbe unaweza ukaliamini neno, lakini tunatakiwa tumwamini Mungu kwa vitu vitatu mimi ninavyoviamini haraka haraka. Kwanza, ujue Mungu ana uwezo wa kufanya. Yaani kwa mfano ulivyosema hivyo kwamba Dani Rebeka nikutumie kitu fulani. Kwa mfano unaweza kuniambia kwamba London mna mchicha, sisi kwetu hatuna mchicha. Nikutumie mchicha. Najua wewe hela haiwezi kukusumbua kununua mchicha, umenielewa? Kwa hiyo Mungu kwa nini tunamwekea doubt wakati yeye anaweza? Vitu vyote duniani vyote alivyoumba ni vyake na vyote ni mali yake na wewe mwenyewe mali yake. Kwa hiyo unatakiwa umwamini yeye kwamba anaweza. Pili, Mungu sio muongo. Anasema mimi sio muongo kama yani, mimi sio mwanadamu hata niseme uongo. Mungu hajawahi kusema uongo. Neno lake analiamini, jina lake neno lake analiheshimu na anaheshimu jina lake. Kwa hiyo iko tena hapo unamuona. Lakini sasa cha tatu ni kwamba Mungu makusudi yake kwetu ni mema, kutupa sisi amani. Umeona? Yaani hiyo kwanza kishakwambia kwamba mimi kusudi langu sio la, kusudi langu ni baya, kusudi langu ni kukupa wewe amani. Kwa hiyo wewe unatakiwa tu urest na yani kusubiri.
Ucheo. Lakini kikubwa kinachofanya Rebeka, tumezungukaga kwenye vitu vingi, tumeteseka kwenye vitu ambavyo hatukutakiwa kuteseka sana. Unajua ni ile kutokumwona Mungu kwa haya macho haya ndio kunafanya mtu ashindwe kuamini.
Yes.
Na ndio maana mtu kusoma neno mara nyingine shetani analeta uvivu. Kwa hiyo mtu anakuwa hana lile neno. Na mbali hata pale ambapo Mungu amesema mimi nitakubariki shambani, nitakubariki hapa, nitakubariki hapa. Unajua mimi nimegundua, yani kuna kitu ambacho naangalia nasema kwamba mara nyingine kuna vitu ni kama hatuvielewi. Na ndio maana unaweza ukakuta hata mtu anafanya kazi ya Mungu sana.
Yes.
Sio kama nataka kusema vibaya chochote, lakini anaweza akawa anafanya kazi ya Mungu yoyote, lakini ukakuta mtu ana struggle. Mimi naamini hivi, una struggle, mtu anaweza aka struggle anayefanya kazi ya Mungu kwa sababu hajajua kwamba Mungu ameahidi nini, kwamba ukinifanyia nini nitakufanyia nini. Unajua ni unapomkaba Mungu, Mungu sio muongo, na Mungu unapoenda kumkaba kwenye nani zake, promise zake, anajua ala, kumbe unajua.
Kwenye ahadi zake.
Kwa hiyo hata mimi nikijua kwamba kumbe unajua naweza nikafanya hiki, kwa nini nisifanye? Lakini Mungu ni zaidi yetu.
Lakini kingine Joy, vile vile nadhani hizo, kwa nini vile vile tunashindwa kumwaminia Mungu au kuamini neno la Mungu? Saa ingine tunakuwa na plani B. Sasa ukishakuwa na plani B, huwezi kupokea. Yaani kwa Mungu unatakiwa uende bila plan at all.
That's it.
Yaani ukienda kwa Mungu unamwambia Mungu, mimi neno lako linasema hivi ya kwamba utanibariki, kama hiyo mstari unasema utanibariki shambani, utanibariki mjini.
Wewe liache hivyo hivyo, acha kufikiria Mungu atanibariki kwenye hii biashara au atanibariki kwa ni kitu fulani. Yaani umeshampangia Mungu, asipokifanya hiko, unajua Mungu anaweza kukupa kitu kidogo alafu kikamultiply. Saa nyingine ndio maana hicho hiyo unachokisema mimi nimekuelewa kwamba kuna saa nyingine unaweza ukakuta tunategemea sana labda kazi yako, income yako ndio ambayo ndio source ya baraka zako. Kumbe unaweza kuwa unapata kitu kidogo Mungu anakimultiply. Watu wanapata mamilioni 50 yanadisappear. Wewe unaweza kuwa unapata milioni 2 zina unaweza ukafanyia mambo mengi.
Yaani unachoongea Rebeka ni ukweli kabisa. Kwa sababu Mungu kwanza, yani ahadi za Mungu Bwana, ndio maana yani cha kuhimiza hapa kwenye hii chat ya leo, hofu yoyote isikufanye ukakurupuka kutafuta solution kabla hujawa na uhakika kwamba ni Mungu tu ndio anaweza kasolve.
Yes.
Na ndio maana unaweza kukuta mtu anakurupuka. Unajua kuna watu wengine walioko Afrika wanaweza wasijue kwamba kuna watu ambao wametoka Afrika walikuwa na makazi mazuri. Unajua kwanza ninachojua kwamba mtu hawezi akatoka Afrika kuja huku kama hakuwa na vijisenti kidogo vya nauli, kwa sababu ni hela nyingi kidogo. Kwa hiyo wengi, mimi nani yangu kwamba wengi waliofika huku Mungu aliofikisha, kuna wengine sisi tumekuja kwa neema.
Especially kwetu kwa Tanzania, kwa mataifa mengine watu walioko huku ndio wenye shida.
Ya, ndio hicho nataka kukwambia kwamba unakuta mtu aliyekuja huku labda alikuwa anabarikiwa nyumbani au amebarikiwa nyumbani.
Umeona? Kwetu sisi ndio watu wenye
Unajua mimi kuna kipindi Mungu alikuwa ananipitisha kwenye mambo fulani, ilibaki kidogo nirudi nyumbani, kwa sababu kwa nyumbani nilikuwa naona kama Tanzania mbona kama naijua, yani kama nilikuwa najua nikipiga kushoto kulia mbona napata viela, lakini kumbe ila kuna mwingine unakuta sasa yuko Uingereza lakini kila kitu anahangaika sana, au yuko Marekani lakini maisha ni magumu.
Mbona nilikuwa naweza maisha.
Kwa hiyo mimi nikajiuliza hivi vitu viwili, nikasema aidha anaweza ndio ameenda sehemu ambayo sio, hajaambiwa aende, yaani Mungu hajamruhusu, kwa sababu Mungu yeye anasema hivi, popote mtakapokanyaga nimewapa. Kwa hiyo ni jukumu letu pia sisi kujua kokote unakokanyaga upate. Na hiyo siongelei tu kutoka Afrika kuja Uingereza kwenda Marekani au wapi. Naongelea kwamba hata huko kwa nyumbani unaweza kukuta mtu anatoka mkoa mwingine anaenda mwingine kutafuta, alafu anafika huko kwingine anaenda kufa.
Hata kuishi kwenye mkoa.
Yaani ni kama alitoka sehemu ameenda kufuata kifo. Hujaona hiyo? Ehe, lakini pia inaweza ikawa labda alikuwa anakimbia hofu, yani hofu ilikuwa inamkimbiza kwamba toka huku katafute hiki, alafu sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kikubwa kujua kabisa kwamba kitu kikitokea, labda ni kazi imepotea, labda ni mume amepotea, labda sijui ni mtoto au kitu gani, kabla ya kupanic ya ni kumkimbilia Mungu. Mimi napenda sana kwamba ninajua kwenye hizi safari ambazo tumepita tuna mambo mengi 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 sana, na hiyo hofu mara nyingine inaingia, eh? Lakini ukiweza kuishinda hofu.
Kuna nani, kuna yule mtumishi wa Mungu anaitwa Priscilla, nampenda sana. Kuna nani yake moja alifundisha hivi, akasema kwenye maamuzi yako yoyote unayoyafanya, ukitaka kujua Mungu yupo au ili shetani yupo, kwa sababu sisi ni spirit, unajua spirit kwenye mwili, na spirit huwa haiwi empty, yani nani yetu huku ndani kwenye soul hapawezi kuwa empty. Kitu kinachotusukuma kufanya maamuzi ni either spirit ya Mungu au spirit ya shetani. Usije ukajidanganya hata siku moja. Umeona? Wewe ndio unafanya maamuzi, lakini kitu gani kilichokusukuma kufanya maamuzi? Sasa akasema ukitaka kujua, pakiwepo spirit ya hofu tu, jua shetani yuko nyuma yake kufanya hilo. Yaani ukianza kuanza nisipofanya hivi sijui itakuwaje? Yaani mwaka, yaani sasa itakuwaje nikizeeka, spirit ya shetani, tulia. Lakini spirit ya Mungu siku zote inakuja na peace. Na ukitaka kuamini, mimi mifano miwili tu namalizia. Yesu toka kuzaliwa kwake huoni mahali amefanya decision ya aina yoyote kwa kutumia hofu. Hata alipokuwa msalabani bado alikuwa anasema nani, anasemaje? Alimwambia baba yake, akamwambia kikombe hiki kiniepuke, sio kwa ajili ya hofu. Umeona? Lakini mwangalie Petro. Petro kwa ajili ya hofu alivyoulizwa tu kwamba wewe una nani, akamkana Yesu. Kwa ajili ya hofu Yesu alivyokufa, bado Yesu hajafufuka, akarudi kwenda kuvua samaki, kwamba sasa huyu ameshakufa, sisi tutafanya nini? Wakati Yesu aliwaambia mnisubiri. Umeona? Kwa hiyo hebu tujifunze wapendwa, kusikiliza mioyo yetu na kujiuliza, je, ili haya maamuzi ninayoyafanya ni kwamba pana peace ndani yangu au pana hofu ndani yangu?
Ni kweli. Na ndio maana siku zote nasema Hata ukiwa unamwomba Mungu, ukitaka kujua hiki kitu kimepita, hata kama hakijatokea, utakuwa na amani moyoni. Yaani amani ndio geji yetu ya kuangalia hiki kitu Mungu amesikia, Mungu atafanya. Na ukiona una amani, unaachana na kuhangaika, unaachana na nini, unaombea mengine. Ukiona mambo yako yote yameisha, yako vizuri, which tuko duniani huwa sio rahisi sana, lakini unaombea mengine. Kama vipi, ombea wengine ili Mungu aweze kukubariki. Mimi nafikiri tunaweza kuishia hapa kwa leo.
Amen.
Tutaendelea kuitaja hii hofu hata kwenye video zetu zingine, tutakuwa tunahusisha tunapoongea, kwa sababu ni kitu ambacho ndio kinapoteza au kina dileisha watu wengi sana kwenye mambo mazuri ya rohoni na hata ya mwilini. Yeah. Mungu awabariki sana na msiache kusubscribe na pia msiweze, muweze, sio msiweze, muweze kushare ili tuweze kupata baraka pamoja.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Karibuni sana kwenye YouTube channel yetu. Naomba ushare, subscribe, comment, like na Mungu akubariki sana. Tunawapenda.
Amen. Amen.
Amen.